Kuja kwenye mahabusu ya watoto leo ni faraja, lakini wamepata elimu ya kutosha kabisa. Lakini nathibitisha wazi, wazazi wanashindwa kubeba majukumu, wamewaachia 80% watumishi wa ndani. Hajui mtoto anakula nini, hajui mtoto mchana anafanya nini, kama amekwenda shule, akitoka shule hajulikani anafanya nini mpaka jioni. Sasa wito wangu kwa wazazi, wahakikishe wao wana wajibu wa kwanza kuhakikisha malezi ya mtoto kwao, pamoja na yale mambo ya msingi, chakula, elimu, mavazi, pamoja na usalama wake. Kama usalama ungekuwa stahiki, hawa watoto ambao wako hapa tusingewakuta leo. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, kama walikubali kuchukua ujauzito, basi wakubali pia kuchukua majukumu ya kuwalea wazazi wote wawili, baba na mama. Lakini tufike mahali zile sheria zetu zifanye kazi. Baba ameshindwa kusimamia vizuri watoto, sheria ichukue mkondo wake.